Oh sawa, kama ulivyoahidi nakusubiri mama. Okay binti, nakupenda. Nakupenda pia mamangu. Simu ilikatwa. Alikuwa ni binti wa makamo wa miaka 10 au 12 aliyejulikana kwa jina la Ana. Aliongea na mama yake, alikuwa mbali na nyumbani kikazi. Ana, ulikuwa unaongea na nani? Aliuliza baba mmoja wa makamo. Oh daddy, wow. Ana alienda kumkumbatia kisha akamwambia, una tabia mbaya sana daddy. Umetoka mwenyewe umeniacha. Nimekusemea kwa mama na akasema atakuja. Wiki hii haitoisha. Hapana, hata sijatoka, sema nilienda kazini, kulikuwa na dharura, aliongea baba yake Ana, aliyejulikana kwa jina la Mr. Mwaka. Ndio ilikuwa jina maarufu sana katika biashara zake na kazi zake. Kuja nibebea zawadi? Naanzaje kufanya hivyo binti yangu? Subiri mama aje, niwapeleke sehemu moja amazing, aliongea huku akitabasamu. Ni wapi huko baba? Utaona siku ikifika, Mr. Mwaka alimjibu hayo maneno huku akiingia chumbani. Baada ya nusu saa Mr. Mwaka alitoka chumbani na kumkuta Ana anakula zawadi aliyombebea huku akiangalia movie. Oh binti, ni muda wa kwenda kuoga sasa. Dadi, subiri nimalizie movie basi. Mr. Mwaka akazima TV, akamshika mkono Ana na kumpeleka kuoga. Waliingia chooni, Ana alitoa nguo. Babake akaanza kumuogesha huku akimuimbia binti yake, nakupenda sana, nafanya yote ni vile nakupenda tu. Ila usimwambie mama, si unajua alivyo mkali na hapendi nikudekeze, kwa akijua atakuchapa. Mr. Mwaka alianza kumchezea binti yake, alianza kumshika matiti madogo yaliyoanza kuchomoza, na huku mkono wake mwingine ukiwa ikulu kwa binti yake akimsugua. Jamani baba, aliongea kwa tabu sana. Aliyozoea yale maisha kwa sababu toka yupo mdogo babake alikuwa anamchezea na kumshikashika huko. Aliona kawaida na hakutaka kumwambia mama yake kwa sababu alishaambiwa kuwa atagombezwa. Hata mama yake alipofika hakuthubutu kusema. Babake alipoatua auti hakutaka kumpa nafasi Ana ya kuongea na mama yake. Ana alimsifia baba yake juu ya upendo aliomuonyesha mpaka mama anaondoka hakujua kitu chochote kuhusu binti yake. Ana alikuwa anasoma English medium, anaenda asubuhi anarudi jioni na school bus. Alikuwa darasa la 5 mpaka alimaliza la 7. Baba yake aliendelea kufanya vile, ila hakuwahi kumuingilia. Mpaka Ana alimaliza darasa la 7 mambo yaliendelea kuwa yalivyo. Baba hakuacha kumfanyia apendavyo binti yake, naye aliendelea kukaa kimya tu, sijui ni ujinga au kuogopa au kupenda. Hiyo ilikuwa ni siri ya Ana mwenyewe. Majibu alitoka, mama yake alimtafutia shule nzuri ya bweni, watoto wa vigogo, wafanyabiashara, wabunge na watoto wenye vyeo walisoma hiyo shule. Ilikuwa nzuri na bora pia kwa ufaulu. Mr. Mwaka hakupenda kuwa mbali na binti yake. Alijaribu kufanya jaribio la kumhamisha lakini iligonga mwamba. Ana alianza masomo ya sekondari, alipata rafiki aitwaye Joyce. Maisha ya shule yalikuwa mazuri mno mpaka akafika form 3. Alikuwa anajitahidi sana na masomo, lakini mambo alikuwa anafanywa na baba yake alikuwa anayakumbuka sana. Alikuwa yanampa shida, alimisi sana ile michezo. Ila aliendelea kuvumilia huku akiona likizo ni mbali ili arudi nyumbani. Siku moja walikuwa hapo maabara wanafanya jaribio, alikuwa na Joyce. Hey warembo, habari zenu? Ilikuwa ni sauti ya Jaden, ni kijana ambaye alihamia hapo shule wiki chache zilizopita. Safi tu, waliitika wote kwa pamoja. Samahani, naomba kujiunga na nyie. Maybe ukaongee na mwalimu kwanza, maana wenyewe tumeomba ya wawili tu. Pia hapa ni ofisini. Baada ya dakika mbili, Jaden alirudi na mwalimu ajulikanaye kwa jina la Siri Mwita. Alikuwa ni mwalimu wa biology. Ana, muungane na huyu kijana kwa leo, mtashirikiana kwa pamoja maana ni mgeni na anaonekana hajui chochote. Alafu Jumamosi baada ya chakula cha mchana nitawaita, nitawapa kila mtu ya kwake. Okay Siri. Jaden alienda na wakafanya wote kwa pamoja. Walipomaliza Walipeleka karatasi kwa mwalimu. Walikaa nje kwa ajili ya kusubiri mwalimu ajiridhishe na majibu yao. Mnaonekana mnajitahidi sana na masomo, mara nyingi mnaonekana mko busy sana na kusoma, aliongea Jaden, kitu kilichowafanya Anna na Joyce kutazamana kwa muda, kisha Anna alijibu, "Ah, amna, sema tunafanya kilichotuleta." Huo ndo ulikuwa mwanzo wa kujuana na Jaden na Anna. Walikuwa marafiki kiasi kwamba hata siku wasipoonana wananyongea. Muhula wa pili uliisha, likizo ilifika, lakini mambo yalikuwa yale yale upande wake na babake. Alikuwa anaongea na Jaden kisirisiri, babake alikuwa hajui. Likizo iliisha, walirudi shule. Alimbebea zawadi Joyce pamoja na Jaden. Walipendana sana. Walikuwa marafiki watatu wanaopendana mno. Jaden alionekana mpole kwa watu wengine, lakini Jaden alikuwa na tabasamu kwa Anna na Joyce. Siku zilienda mbio sana, hatimaye ilifika mwezi wa 9. Walifunga shule likizo ya wiki 2. Anna mamake alimwambia asiende nyumbani, abaki shule tu ajisomee. Joyce Anna alikuwa na jinsi, alibaki tu, ila Jaden aliondoka. Ila alikuwa pale pale, alisema ni kwa babake mdogo. Joyce na Anna walikuwa wanamtembelea Jaden mara kwa mara. Hata siku moja Jaden alikuwa anaumwa. Joyce akasema kuna sehemu anaenda kumuona rafiki yake. Anna alibaki peke yake, ila alipokumbuka kuwa Jaden anaumwa, aliona bora angeenda kumsalimia. Alimpigia simu akamwambia kuwa anaenda. Anna alijiandaa, hakuwa mzembe kwenye upande wa kuvaa. Alipendeza mno. Alikuwa na umbo zuri, namba 6. Ilionekana mrembo mno, nguo haimkatai. Hata atembee na chupi anaonekana mzuri mno. Shepu anayo. Ndio vilifanya vikaka vingi vya shule vimsumbue, lakini alikuwa na muda nao. Alimaliza kujiandaa, alivaa gauni lake fupi. Mtako ulionekana vyema nyuma, hakika aliumbwa. Ukianza kumtizama, unaweza usigundue kasoro yoyote kwake. Sio sura, sio tako wala kupendeza, alikuwa mrembo. Hapo bado hajajua kujipamba. Hatari. Alifika kituo cha boda, alielekeza boda imchukue na kumfikisha sehemu anayoenda. Alifika akamkuta Jaden kalala, aligonga mlango, aliruhusiwa kuingia. Walikutana macho kwa macho na Jaden. Oh my God, Anna ni wewe? Yaani katika siku zote nilizokuona, yani leo umependeza kupitiliza, ha? Kama malaika. Jaden bwana. Umesahau hata salamu, acha zako. Mbona mimi napendeza kila siku tu? Lakini asante. Jaden alikuwa na kazi ya kutoa mimacho tu na alionekana yuko mbali kimawazo. Jaden, uko sawa? Yeah, bila shaka. Walisalimiana, story mbili tatu ziliendelea, walicheza PC. Anna alikuwa anajua, hakuwa mzembe hata kidogo. Jay alikuwa ni mtu mwenye mawazo, kitu ambacho Anna alikuwa kinampa mawazo, cause hakuwahi kumuona vile. Jay alikuwa kumuona vile, alijua tu labda ni homa inamsumbua. Mchana waliagiza chipsi na kuku nusu na soda kila mtu yake na kibiriti chake, pesa sipo bwana. Ghafla mvua ilianza kunyesha na kufanya watu waanze kusikia baridi. Anna, hivi umewahi kupenda? Aliuliza Jay. Oh yeah. Ni nani unampenda? Au nani unampenda au alikuwa nani ulikuwa unampenda? Ni wazazi wangu ndo nawapenda sana. Mimi nazungumzia mpenzi bwana. Kwani ushawahi kuwa na mpenzi? Je bwana, sijui chochote kuhusu hayo mapenzi zaidi ya kusoma darasani tu. Mi kuna mtu nampenda ila nini? Jay alimpiga kiss kwenye paji la uso kisha akamwambia, Anna, unanivutia sana nakupenda, nahisi amani na faraja nikiwa karibu yako. Hata nafsi yangu inatulia nikuonapo wewe ukiwa mbele yangu. Nakupenda sio kwa kukuchezea, ila namaanisha kutoka moyoni. Anna alikaa kimya kwa muda akitafakari yale maneno ambayo hajawahi kuambiwa na mwanaume yeyote.
Je, inawezekana mimi kuwa hivyo ulivyosema wewe, lakini alafu hata sielewi, aliongea Ana kwa uoga na akashangaa sijue nini anamaanisha. Usiwe na wasiwasi, mimi nipo kando yako. Jaden alimshika Ana kichwa na akakilaza kwenye kifua chake, kitu ambacho kilimpa hisia sana Ana, na akajikuta akisema nakupenda Jay. Alihisi kama yupo ndotoni kukubaliwa na mtoto mzuri tena haraka vile. Mvua ilinyesha nje, ilichanganya kabisa. Aliendelea kujikumbatia kwenye kifua cha Jaden. Alihisi baridi mno na alivyomkumbatia hisia zikapanda na kujikuta akitamani kitu. Mikono yake ilikosa aibu na adabu. Alianza kumpapasa na mwili wake wote alimwachia Jay afanye anavyotaka. Jay aliendelea mzee baba huku naye akiwa kavimba haelewi. Taratibu mkono wa Jay uligusa kwenye ikulu ya Ana na kuanza kumsugua. Alimchezea vile kama dakika 30 alikuwa hajiwezi. Alikuwa amelegea vibaya. Aliona mambo mageni hadi babake hakuwa anafanya vile vitu. Lazima hakuwa anafanya vile vitu. Alizama chumbini, alijikuta akipiga kelele. Hapo alikuwa yupo uchi wa mnyama. Jay alipotaka kuvua nguo zake aligundua kuwa mlango haujafungwa, upo wazi. Akaenda kufunga mlango. Sijui kilimkuta nini, alikurupuka kitandani, hata sijui alipata wapi nguvu. Alikumbuka maneno ya baba yake, ole wako siku nikija kukukuta na mtu mwingine unafanya hiki kitu ambacho mimi nafanya, utanijua mimi ni nani, utaiona dunia chungu. Ana alishikwa na hasira, akashuka kitandani akavaa nguo zake fasta fasta. Ana, vipi tena? Ulitaka kunifanya nini Jay? Aliuliza. Nakuuliza wewe. Nakuchukia na kuanzia leo kaa mbali na mimi. Jay alishangaa, imekuwaje tena? Alishindwa cha kujitetea kabisa na alishindwa kumzuia aondoke. Poa, subiri mvua inyamaze basi. Ana, ni kama usikii kitu. Alitoka hivyo hivyo na mvua ikiwa inanyesha. Huo ndo ukawa mwanzo wa Ana kumchukia Jaden. Hata waliporudi shule alikuwa hataki hata kumuona. Je alijaribu kuongea na Sara na kumweleza upendo aliokuwa nao juu ya Ana. Joyce alipojaribu kwenda kumwambia rafiki yake kuhusu Jaden alishushuliwa na maneno ya Shombo. Ilibidi aache kama yalivyo. Mambo yaliendelea kuwa vile siku zote. Hata mahafali yalikaribia, ila Ana hakujali kitu. Mitihani ilikaribia na watu walikuwa busy wanajiandaa na mitihani. Jaden alikuwa ni mtu wa mawazo sana. Alijikuta kuwa amekosea na kuomba msamaha, lakini wapi. Aliandika barua lakini majibu hayakurudi. Siku ilifika walifanya mitihani kwa wiki mbili. Baada ya hapo kila mtu alirudi kwao. Zilipita siku tatu toka anarudi shule. Alikuwa na mawazo juu ya mama yake maana alikuwa hampati kwenye simu. Alimuuliza baba yake ila anaonekana kuzungushwa tu, hampi jibu la maana. Siku moja Mr. Mwaka alimuita Ana na kumwambia kuwa anataka kumwambia mama yake alipo. Ana alisubiri kwa hamu sana maana alimmisi sana mama yake. Mwanangu, unajua mama yako alipata matatizo kidogo? Yaani nazungumzia ajali kwa alipoteza maisha. What? Daddy, upo serious? Kabisa ni. Inawezekanaje? Hapana. Ilibidi Mr. Mwaka aende kumwonyesha kaburi la mama yake. Ana hakuamini, alizimia. Hata pale alipozinduka alizimia tena. Ilimchukua takriban mwezi kukubali kuwa mama yake hayupo naye tena. Upweke na ukiwa ndo vilikuwa vinamsumbua sana. Alimzoea mama yake, japo alikuwa anaishi naye mbali, lakini alijua kuwa mama yupo na anampenda. Huzuni haiwezi kutoka, lakini kupungua kwa kiasi chake. Hatimaye Ana alizoea kuishi bila mama.
Hata majibu alivyotoka, Anna alifaulu vizuri ila hakutaka kwenda form 5 na 6, alitaka aende chuo moja kwa moja. Baba yake sio kama alistop, hapana, alikuwa anaendelea na kumsifia kuwa kaumbwa vizuri mno na ana shepu nzuri mno. Alianza chuo, alisomea uandishi wa habari na vitabu, ndio kazi aliyoipenda kutoka yupo utotoni. Alisoma mpaka mwaka unaisha, babake hakuwahi kumkula hata. Mwaka wa pili ulivyoanza, Joyce naye alikuja chuo hicho hicho. Anna alifurahi kozi hakukuwa na rafiki. Babake aligoma na alimpa walinzi kabisa wa kumlinda akienda hadi chuo. Walianza maisha mapya. Joyce best yake. Siku moja sasa wakiwa wamekaa chuo, Anna alimuona mtu kama Jayden, alistuka. Joyce, ni yeye yule kabisa, alisema Joyce bila kupepesa macho. Je, unajua nini kitatokea? Na je, yule ni Jayden kweli?